Viongozi wa chama cha UDA tawi la Mombasa wamejitokeza kumpongeza Rais William Ruto kwa kumchagua mbunge wa Afrika Mashariki Hassan Omar Sarai kuwa katibu mkuu wa chama hicho kwa muda na kuchukua nafasi ya Cleophas Malala kwa kile kinachotajwa kuwa ni kutokana na mizozo mikali ambayo imeshuhudiwa wiki kadhaa zilizopita katika chama cha UDA. Katika kikao cha halmashauri kuu huko jijini Nairobi kilichoongozwa na mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire, ametangaza kuondolewa kwa Cleophas Malala ambaye amehudumu katika nafasi ya kaimu katibu wa chama hicho kutoka Februari mwaka 2023 alipochaguliwa kuchukua nafasi ya Veronica Maina aliyeteuliwa kuhudumu katika Seneti.
Wasema tunashukuru chama kuwa na imani na Mheshimiwa Hassan Omar Hassan kwa kumpatia nafasi kama hii ya SG, na hii nafasi si geni kwake kwa sababu before alikuwa katika chama cha Wiper kama Secretary General. Kwa hivyo ana tajriba na nafasi kama hiyo, na tuna imani atachangia pakubwa chama tawala cha UDA kuzidi kugrow especially katika mwambao wa Pwani, tukiconsider eneo hili ni eneo la upinzani wa ODM, kwa sababu tumeona mikakati ambayo kwamba amefanya. Kama uchaguzi wa UDA wa grassroots ungekuwa umefanyika, bila shaka angepata ushindi ambao kwamba si wa kawaida. Kwa hivyo tuna imani na HOH kuwa ataperform katika hii nafasi ambayo kwamba amepatiwa.
Sisi tunajua HOH ana uwezo na tajriba ya kuendesha hichi chama mpaka pale kitafika pazuri.
Anajua kufanya kazi, amekuwa mwaminifu kwa chama, and success doesn't come on a silver platter. He worked so hard for this.
Aidha, wamelitaja swala la mizozo kuwa la kawaida, wakisema kwamba ni hali ya kuonyesha ubabe wa kisiasa miongoni mwa wanachama, hasa kutafuta umaarufu katika ngome za kisiasa ambazo zina ushindani mkali.
Mvutano kati ya chama ama wanachama ni jambo la kawaida, ni kila mmoja ana express demokrasia yake, na hii ni kutokana na uchaguzi ambao kwamba unatarajiwa muda wote wa mashinani, na kila mmoja anataka kuonyesha chama kuwa mimi ndo mwenye ushawishi grassroots. Na hata ingekuwa ni chama kingine chochote kile kitangaze uchaguzi wa mashinani, lazima mvutano wa hapa na pale.
Hata hivyo, viongozi hao sasa wanamtaka Rais William Ruto kumtangaza Hassan Omar Sarai kuwa katibu mkuu wa chama hicho kutokana na uzoefu alionao katika safari yake ya kisiasa hapa nchini.
Tuko na matarajio kuwa asikuwe tu acting, lakini awekwe katika hicho kiti, kwa sababu mara mingi chanda chema huvikwa pete, na William Samoei Ruto hajafanya makosa and he has never been wrong. Anajua uongozi wa Sarai na anajua akimweka hapo atafanya kazi jinsi itakavyopeleka chama mbele.
Sisi tunaunga mkono jambo hilo. Sarai kulingana na capacity yake is a unifying factor. Ni mtu ameonekana kuchapa kazi, is an asset kwa chama. Sisi kama the Pwani Bloc tunaomba na the Kenya at large tunaomba kama inawezekana Omar Hassan Omar apewe hiyo fursa ya kudumu ili aweze kuchapa kazi. Manake tumeona vijana wengi sana wa Pwani na wakazi wa Pwani na Kenya kwa ujumla, tangu Kenya ipate independence, vijana wengi wamepata kazi nyingi za madirekta, ambapo ni swala kuu sana katika uchumi wetu wa Pwani, na wale wameweza kusaidia na wenzao. Kwa hivyo sisi tunamrai His Excellency William Samoei Ruto kuhakikisha ndugu yetu, kiongozi wetu, the political Maradona, kuhakikisha amepewa nafasi akae ili aweze chapa kazi, because we believe is a true asset ya kuhakikisha Pwani na Kenya na chama kwa ujumla kinasonga mbele.
Nikiripotia runinga Al Shifaa Mombasa, langu jina Farida Ali.